Yaani sisi hatujawahi kuona kuna mchezaji ambaye kwetu mchezaji ambaye anaweza mchezaji wa Yanga ambaye anaweza akaizuia TRA isipate matokeo. Hakuna. Hata msimu uliopita ulizungumzaga hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kisingizio. Wahakikisha hao wachezaji wao muhimu kesho wanacheza. Wahakikisha wachezaji wao muhimu wote wanacheza kwa namna yoyote wanaojua. Hatutaki tuwafunge watupe sababu. Washaanza kusema sababu kwamba oh, masaa 72 hajapita. Yapi? Unataka masaa, hata ungepewa masaa 100. Lakini still inapokuja swala la wewe unakwenda kucheza na TRA, zingatia hii kodi kwamba hakuna timu ambayo itapata matokeo. Na sisi TRA kesho ni lazima tuhakikishe kwamba tunashinda. Yaani alama tatu kesho muhimu lazima tuzipate. Kwa hiyo wachezaji wao muhimu kama wana majeraha, kama wanaumwa, wafanye mambo mengine, yani watumie mbinu nyingine ili wachezaji wao waweze kucheza. Sisi tunahitaji nione kile kikosi chao kizima ambacho walikuwa wanapanga kwenye mechi zao za kimataifa, kikosi chao ambacho walipanga kwenye mechi yao ya dabi. Nataka kuona kikosi cha namna ile. Yaani sitaki kuona wanatupangia kikosi ambacho ukiwafunga wanasema mechi iliyopita tuwafunga, walisema oh, tuliwafunga kwa sababu si nani alikuwa hayupo, nani alikuwa hayupo. My dear, inapofika swala la kufungwa na TRA, wewe ni kufungwa ni kufungwa tu. Hata kama wangetaka wamwazime Mbappe, wamchukue nani, wamchukue Messi, wamchukue Ronaldo, wachukue na wachezaji wengine wote, wawavalishe jezi zao za Yanga, alafu kesho waende wakawapange. Lakini mwisho wa siku lazima TRA ishinde. Kwa hiyo hizo sababu nyingine sisi hata kuzisikia, hizo ni za kwao. Yupo hayupo, sisi kesho full squad yetu yote ipo full. Kwa hiyo ni wao wenyewe wachague kama wachezaji wao hawapo au tuchukue wachezaji wetu sisi tuwazime ili waweze kufanya nini, kufiti kwenye hizo gepu zao ambazo wao wanaziona. Pia hiyo pia inawezekana kama kanuni haturuhusu, pia tunaweza tukawasaidia kwa hilo.